Karibu Tuzo Online.
Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kinawasili. Shangwe ni kubwa kweli kweli. Selemani Matola, Elie Mpanzu, Ali Salim.
Mashabiki ambao wamejitokeza hapa bandarini kwa ajili ya kuja kumpokea mnyama ambaye amecheza fainali yake dhidi ya RS Berkane kule visiwani Zanzibar, lakini mambo isivyo bahati hayakwenda vile ambavyo pengine wengi walitamani kuona. Tayari mashabiki waliokuwa visiwani Zanzibar unaona wakiwa wanashuka wanafuata utaratibu ambao umewekwa pale na njia kwa ajili ya wachezaji kupita mpaka kufika kwenye basi hapa imekwisha andaliwa. Mashabiki na kigoma cha King Faida kipo tayari kwa ajili ya kuwapokea. Wao wanawaita mashujaa na lawama nyingi sana kutokea hapo jana baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wakitupa lawama kwa muamuzi kuonekana kwamba hakufanya kile ambacho wao walikuwa natamani. Na hata ukisikiliza wimbo ambao unaimbwa hivi sasa unamzungumzia refa. Refa ametungiwa mpaka wimbo wa kusemwa. Mashabiki hawakufurahishwa kabisa na kile ambacho alikifanya hapo jana. Wachezaji wanawasili hapa na sisi tupo kwa ajili ya kukupa update, ushuhudie namna ya wachezaji wa Simba wakiwa wanawasili hapa bandarini, Bandari Salama jijini Dar es Salaam kutokea visiwani Zanzibar. Utakumbuka baada ya kuwasili wana mchezo dhidi ya Singida Big Black Stars tarehe 28. Kwa hiyo hakuna muda wa kupumzika. Tarehe 25 wamecheza, wanarejea leo tarehe 26, kesho watapumzika. Tarehe 28 wana mchezo. Utakumbuka mnyama yeye kwenye ligi kuna mechi nyingi sana ambazo hajacheza kwa maana ya viporo. Kwa hiyo anasubiriwa acheze ili na timu zingine ziendelee kwa ajili ya kumalizia ligi, lakini pia unakumbuka hajacheza nusu fainali ya kombe la CRDB dhidi ya Singida Black Stars. Kwa ni michezo ambayo anacheza bampa to bampa. Kuna mwananchi anaenjoy kweli kweli, ni kusogezea hapa akiwa amevaa jezi yake ya wananchi, wakati Simba wao wakiendelea kuimba nani katuua jama, refa huyo, na mwananchi pia pale yupo anaenjoy Kigoma na anajibu kile ambacho Simba wanauliza, nani katuua jana, refa huyo, refa huyo. Ndio utani wa jadi huo. Huo ndio mpira bwana. Na mashabiki abiria ambao walikuwa kwenye boti wanaendelea kutoka, wakati pia wachezaji wakiwa wanasubiriwa kuanza kutoka hapa. Utakumbuka abiria walikuwa wengi kweli kweli.